Hiyo ndio ombi ningelitaka niombe kwamba wale wako kwa serikali, tafadhalini, kuna mahali pengine tunaweza kuharibu zaidi tukitarajia tunatengeneza. Kama kuna shida, si mtuulize, sisi ni viongozi wao. Mtuulize. Nasikia hata watu walipokuwa naitwa kwa ofisi hapa, naambiwa ati kwamba mliongea na mheshimiwa, mnaongea na mheshimiwa. Kwani kuna watu ambao waongee na mheshimiwa yao? Yaani unataka mimi nisiongee na watu wangu? Alafu watu wangu, kwani statement ya mheshimiwa ama ni statement ilikuwa ni ya ukaidi? Sasa inakuwa statement ya kuongea na mheshimiwa. Si hata mimi naongea na kila mmoja, askari gani siongee na yeye? Mkubwa gani siongee na yeye? Sasa hiyo ni kitu ya kuuliza kweli. Ungeuliza watu wameumia kiasi gani? Sasa unasema mheshimiwa, unaongea na mheshimiwa. Hiyo ndio statement inaulizwa. Badala ya kusema unaongea na mheshimiwa, si uniite mimi nikuje niandike statement. Iko makosa gani? Statement ni kuandikwa, kwani kuna makosa gani? Hata na sisi kama bunge ni tupatu tutaitana. Sinilete mwenyekiti ya usalama ya bunge, nikalete mwenyekiti ya Senate. Si tulishuka wote Kapindasum na tulisikia hii habari sisi wote. Kwani kama tunafanya investigation, si kila mtu anafanya investigation? Tutafanya investigation. Tusitishe watu kwa ajili ya ugaidi. Tusaidie wananchi njia ya kumaliza ugaidi, watu warudi kwa mashamba yao, watu waishi, masomo iendelee na watu wafanye maendeleo yao.